Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'ani tukufu akasema, wa ahsinu, fanyeni mema, mufanyiane wema, inna Allaha yuhibbul muhsinin. Allah subhanahu wa ta'ala yuwapenda wenye kufanya wema, iwe ni wema baina yako wewe, ni ibada baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, ni wema kuwafanyia wazazi wako, ni wema kuwafanyia watoto wako, ni wema kuwafanyia Waislamu, wasiokuwa Waislamu. Ni muhimu sana. Dini imetupangia namna gani kuishi. Allah subhanahu wa ta'ala alianza moja kwa moja wazazi wetu, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana, kuwatendea wema wazazi wako. Wazazi wako mara nyingine utaondoka mbele yao, utakuwa wanasikitika, wengine hulia tunavyoamiliana na wao. Akupigie simu atamani kuzungumza na wewe, uangalie simu, ni mama ananisumbua kila mara, ni mzee, wachana naye. Upigiwe na mwanamke mara moja kila kitu, baba akupigie, mama akupigie, mtolee, kuna nini? Mbona piga tu na nini? Pigie na mwanamke pengine ni haramu na nini, uilegeze sauti, salamu alaikum, hivi na hivi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala sema wabil walidaini ihsana, kuwatendea wema. Ishi na wazazi wako, uwe ni mwenye fadhila. Hal jazau al-ihsani lil-ihsan, huyo aliyokutendea mema, aliyokuleta hapa kwa sababu ya kuzaliwa wewe. Mamako alipokwenda leba, anajua kwamba mara nyingine kuna wengine hawatoki, hufa pale. Amejitolea maisha yake yote, mkojolee, mchafue, fanya baba aende huku, atafute huku, atafute deni kukulipia wewe fees, atafute kukuvalisha nguo za Idi na kila kitu. Kuna siku nao watakuwa watu wazima. Allah subhanahu wa ta'ala akwambia hawa waliokutendea wema, hawa waliokufanyia kila kitu, leo kuna siku watakuwa ni wazima. Wao walikuwa baba na wakikimbia kwenda kazini, akipata nguvu ziko, kuna siku atakuwa hana nguvu za kwenda kazini. Hata akienda kazini mtu miaka 80, mtu atamshangaa, huyu kuna simiti za kuteremsha, huyu ataka kazi gani, huyu ataweza nini huyu? Hasa Allah subhanahu wa ta'ala tufundisha namna ya kuishi kwa wema na wazazi wetu, akasema imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma, ukajaliwa kuwakuta hawa wazazi wako wawili wakawa ni watu wazima waliokuwa na nguvu, akili, kazi, mali, wakuwa wamedhoofika. Sasa wewe waambiwa wakiwa wamefika hapo, fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima, usiwe unatolea maneno makali, usiwe yeye hawezi kula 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 haraka, hawezi kutembea tembea na mvuta vuta na nini kila kitu. Wamwona mbona yoenda pole pole kupanda hizo stairs. Kuna siku alikuwa akienda, kuna siku wewe ulikuwa huwezi kutembea, ukitengea ukianguka, kuna siku ukijikojolea, kuna siku wewe ukijua hapo hapo nguo zako kila kitu. Allah subhanahu wa ta'ala anayazungusha, akwambia sasa huyu huyu mzazi huyu, mara nyingine ukimpa chakula hakiingii, mara nyingine ukiwa taka kumpeleka hizo mbio unazo nguvu wewe haziendi, lakini yeye amekustahimili, yeye amekupenda, yeye amekufanyia yote. Akakwambia ukabahatika ukawapata hao wazazi wako wawili. Leo kuna watoto huzaliwa ni mayatima kutoka aje hapa duniani. Wewe umebahatika, wazazi wako ni milango yako ya pepo. Wewe huwafikii, wewe huwasaidii, lakini usiku wamlilia Allah, wakuombea pepo, wakuombea khairi, wakuombea mafanikio, wakuombea afya. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala taqul lahuma uffin, neno mbaya lenye kuwasikitisha. Wala tanharhuma waqul lahuma qawlan karima, maneno mazuri. Wewe ni mzee wangu, wewe umenizani, wewe mimi sababu ya kupatikana hapa duniani ni wewe, kunifikisha mimi leo ni president, ni prime minister, ni king, ni kitu fulani, sababu ni wewe. Mimi kusoma kutoka alif b uliokuwa umenisponsor ni wewe. Leo usiwe na wasiwasi, mimi niko tayari, mimi ni khadimu wako, hata nifike miaka mingapi mimi bado ni mtoto wako. Yale maneno mazuri, wanhar wa qul lahuma qawlan karima, waambie maneno yenye kuwafurahisha. Allah subhanahu wa ta'ala pia anasema wa'budu llaha Wala tushriku bihi shay'a, mumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, musimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala. Anatuambia wabil walidaini ihsana, na hawa wazazi wawili, babako na mamako, umejaliwa mara nyingine mpaka Allah amekupa, umefika nao mpaka utu uzima. Wabil walidaini ihsana, watendee wema. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja hapa duniani, hakufika hapa duniani baba amekufa, kitoto kidogo miaka 6 mama amekufa. Sasa wewe ikiwa umebahatika umepata wazazi wako, the least wanahitaji uwatembelee, uwajulie, uwaangalie wanaishi vipi. Kuna mtu yuko very comfortable, anafanya mambo yake yote, kila kitu chake, pengine nyumbani mama maskini hata hajui atakula nini, baba hata hajui maskini hiyo bili ya hospitali nani atamlipia. Wewe huenda mambo yako khabardar, alhamdulillah. Sasa ni muhimu Allah subhanahu wa ta'ala, namna ya kuamiliana na wazazi wetu, anasema tuwatendee wema, na ukiwatendea wema kama tadinu tudan, ni deni. Birru abaakum tabarrukum abnaakum, wafanyie wema wazazi wenu, wazazi watoto wenu watafanyia wema. Muwatende wazazi wenu, ngojea ni deni kabisa, utalipwa hapa hapa duniani. Hasa ni muhimu sana wazazi wako wawe wanakukumbuka kwa khairi, kwa wema. Huyu mtoto wangu, ya Allah, ya Allah, kuombee pepo. Manake moja kwenye sababu ya kuingia peponi wewe ni huyo mzazi wako, awe ni hai awe amekufa. Uwe unamsomea Mtume wa sala asema amali zetu hukatika kabisa ukishakufa, illa min thalathin, moja wa waladin salihin yad'u lahu, umemwacha kijana mwema ulempa malezi mazuri, leo huinua mikono mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, nirehemu mimi na hawa wazazi wangu, na warehemu walivyonirehemu mimi kitoto kichanga, sijiwezi hata nikiwa nimeingia chooni kwenye nguo zangu, hata kujisafisha sijiwezi, wamenirehemu. Wewe Mola wangu ni Rahim, warehemu hawa wazazi wangu. Amali zako endelea nao wakapata. Ni muhimu sana namna kuamiliana na wazazi wetu, ndivyo hivyo.